Akizungumza mjini Eldoret, Andabwa amesema pana haja ya serikali kuweka mikakati ya kuwasaidia mabawabu sawa na wahudumu wengine wa huduma muhimu.
Hivi karibuni kwa minajili ya mambo ya corona, tumeona role ya private cards wameassume role ya medics professional. Kabla nurse, kabla yule mwingine daktari aingie kwa rumu yake aanze kufanya kazi yake ya udaktari ama unurse ama kuattend kwa wale ambao wanaugua, tayari amepitia kwa gate ambapo bawabu amesimama. Kwa hivyo nasema bawabu level ya interaction yao na public iko juu sana kuliko hata polisi, kuliko hata wengine wale ambao wanasema wako essential services. Nataka nirudie la mwenzangu amesema hapa, kama kuna yeyote ambayo katika essential services haistahili pia tena tuchukue advantage ya corona na tuanze kuwatuma nyumbani under the guise of unpaid leave. Hivi ndio wakati tunahitaji sana bawabu wa remain in employment just like nurses. Serikali imesema inataka iongeze. Tungelipenda serikali, especially the regulator, hatilie mkazo maswala ya bawabu. Tunaona kama sisi tumetengwa, tuko kando, eh? Wakati wanasema ya kwamba wanaongeza wale ambao wanafanya mortuaries token, wakati wanasema ya kwamba wanaongeza nurses something small in the pocket, wanawacha wapi bawabu? Na hali bawabu ni wako kule kwa gate. Anybody entering a particular institutions or parastatals anapitia kwenyu, na wamepewa sasa thermometer, wanachukua nini? Temperature. Hata ya daktari hao ndio wanachukua, hata ya nurses hao ndio wanachukua, hata ya CS kabla aende kwa afya house hao ndio wanafanya nini? Wanachukua katika entry points. So tunasema ni vizuri serikali isifanye discrimination. Hiyo stimulus package, they should consider mambo ya bawabu. Na hii naambia Mutahi Kagwe, mheshimiwa, ya amefanya kazi mzuri, na Dr. Matiang'i wamefanya kazi mzuri, na mheshimiwa rais wamefanya kazi mzuri. Na saa hii sasa challenge ni kwetu kama Wakenya. Tumesomeshwa ya kwamba corona ni nani, si ni kweli? Tumeambiwa weakness ya corona, tumeambiwa mambo ya social distancing, si ndio? Lakini kwa wakati huu serikali imesema ni wajibu ya kila Mkenya, si ni kweli? I take responsibility kwa mambo ya corona.
Kwingineko, jaji wa mahakama